Yaani mama ana hatari kweli yani. Na wasiwasi naona kabisa mipango inaendelea undani. Naona kabisa ikikwama.
Acha kujiombea mabaya na wewe sasa. Huwezi kujua kitaendelea nini.
Sasa kama baba akitoka kaona huko nje, unahisi itakuwaje?
Ila mama naye da kutaka kuturudisha nyuma tu mipango yetu.
Sikia, ngoja mimi nende nikamzuge baba hapo. Maana kisijewaka huko.
Mbona una wasiwasi? Kuna nini?
Hamna kitu baba.
Nakujua wewe. Alafu mbona umeingia ndani ghafla tu mamako naye ametoka? Umemwambia nini?
Yaani baba kwa maswali,
Kuna jambo liko sawa hapo.
Kuzo, umenistua sana ise.
Sitaki kuamini ambacho nakiona. Yaani umeanza kumpenda houseboy.
Ni kama friend tu bro.
Friend, hivi kuna urafiki gani mtoto wa kike na wa kiume? Unajua mimi sio mtoto mdogo Shakira, sawa?
Kwa hiyo nataka nikwambie nini sasa hapo bro? Sababu sio mpenzi wangu.
Nakujuaga vizuri sana. Unaanzaga hivyo hivyo. Ila sikia, mimi sipendi aibu ndogo ndogo tafadhali.
Nimekuelewa. Ila sio vizuri kunichunguza. Mimi ni dada yako.
Shakira, tabia zako nazijua vizuri sana. Na ndio maana natakiwa niwe karibu sana na wewe.
Nini kinaendelea hapa? Kulikoni hapa? Wewe kijana una shida gani?
Mzee, unaniuliza wewe kama nani?
Unataka kujua mimi nani humu ndani? Unapata hapo ujasiri wa kuongea na mimi hivyo?
Rama, please, huyu ni mtu mzima. Hebu mpe heshima yake.
Kama hajiheshimu. Mzee, mimi ni mtu mbaya.
Mama Mary, usitaki uzee wangu nikaumalizie jela. Toa takataka yako chapo.
Na kama nisipotoka je, utanifanya nini kwa mfano? Wewe mzee, mimi ni muuni tena kutoka Tandale. Jichanganye nikupeleke haela kilazima.
Mama Mary, umeamua kunizalilisha hadi kwangu. Tena kwenye nyumba ambayo nimejenga mwenyewe.
Achana na huyu bi mkubwa. Pambana na mimi we mzee, sawa? Maana natakiwa ujue ukweli kuwa mimi ni mume mwenzio.
Rama, usifanye hivyo. Bado ni mapema mno.
Baby, ni bora ajue mapema ili asiwe anatusumbua my love.
Nimekosa neno la kuongea. Mama Mary kweli? Lika la Steve. Aibu gani ile unadhalilika hivi? Mtoto ambaye namzaa kabisa, wewe ndo mpenzi wako kweli? Umenifedhehesha kweli.
Baba Mary, sina haja ya kuongea sana. Alichosema Rama ni cha ukweli.
Pole baba. Pole sana babangu. Mimi sina namna ya kukusaidia.
Mary, mama yako amenifika pabaya sana. Naona kama ndoto.
Jikaze baba, maana sina cha kukushauri tena.
Nasadiki maneno yako mwanangu. Maana nimevumilia jipu, sasa limenipasukia. Taweka wapi sura yangu mimi? Mama Mary ananizalisha sana jamani.
Kiukweli sijapenda. Nimekuwa upande wako tu, lakini hukutakiwa kufanya haya yote.
Lakini si ulisema kuwa unanipenda? Au ulikuwa unanidanganya?
Kila kitu kinaenda kwa mpango Rama. Watu huwa hawakurupuki hivyo wanavyotaka.
Kwa hiyo mimi nilikurupuka, sio?
Ulitakiwa kunitaarifu mapema Rama. Na haya mambo unayajua. Huyo mzee akifa ndani na pressure itakuwaje?
Hiyo utajua wewe. Mimi najua ulikuwa unanilaghai tu.
Ili limeisha tayari. Kwa sababu kila kitu kiko wazi. Siku nyingine kabla ya kutenda ufikirie kwanza.
Vipi baba?
Angalia wanyama.
Siku moja uende nawe ukatalii mwanangu. Pale ndo unawaona vizuri kabisa live.
Siku moja sio mbaya.
Hapa mmeridhika kweli, wakati mnajua kabisa hatujakamilika. Hata iba mdogo upo upande wa bibi.
Sudi, kuwa na adabu. Huyu mimi ni mama yangu. Nisiongee naye kisa nini?
Mimi nahisi hata iba mdogo utakuwa unahusika wewe.
Nahusika na nini mimi? Sudi, nimekwambia kuwa na adabu. Mchezee huyu huyu bibi yako, sio mimi.
Hata mimi mwenyewe sitaki mazoea. Mtoto gani hana adabu na wakubwa?
Ah, sawa. Mkosefu mimi hapa ndani, ila nawaeleza kabisa chuma chenu kimotoni.
Yaani hawa watoto kama waliibiwa hospitali, yaani siwaelewi.
Achana nao.
No. Tu. We nani umesimama hapo? We nani umesimama hapo? Sinaongea na wewe au nikuitie kelele za mwizi?
Kwa hiyo leo utambui damu yako bibi, au kwa kuwa ulifanya maovu?
Mbona sikuelewi? Damu yangu siitambui kivipi?
Bado nipo hai bibi.
Sasa na wewe leo tutakupa unachostahili bibi.
Nilivumilia manyanyaso, mateso, maumivu kwa ajili yako. Leo sitakuwa na huruma na wewe.
Nisamee babu, ilikuwa shetani tu. Ashi, usiniue.
Shikamoo bibi.
Marahaba.
Vipi? Mbona kama nimekusikia unasema Ashi usiniue? Kulikoni?
Ah, ndoto tu babu.
Kunywa chai hiyo.
Haipiti Ashi. Najisikia vibaya sana. Roho yangu inaniuma tu hapa.
Nakuelewa Mary, lakini kuna wakati unatakiwa uwe strong. Unadhani baba akikuona hivi atajisikiaje? Huoni kama utamvunja nguvu na yeye?
Nitakuwa sawa. Pengine ni kile uchungu wangu utaisha.
Ni sawa, nimekuelewa. Acha nikupe muda.
Baby, unaonekana hujalala.
Napata hapo ya usingizi na jaka la moyo la humu ndani.
Ah, hii nyumba ina drama. Yaani kuna wakati natafakari mpaka nakosa majibu.
Yaani mama jana kafeli sana yani. Hadi nimeanza kumuonea huruma mzee sasa.
Sijui hata aliwaza nini, maana hadi naogopa kumwangalia baba mkwe usoni.
Haya mambo yao sasa mimi nitawaachia wenyewe. Kwa sababu sijui hata nisimame wapi.
Umeongea pointi. Haya, tulale bwana, naona hujalala usiku kucha.
Sina hata hilo lepe la usingizi kiukweli.
Sti, njoo lale.
Mbona leo umekuja bila kakako?
Kwani kuna ubaya jamani? Mimi nishakuwa familia hapa.
Sawa basi, mimi acha nikaendelee na kazi zangu.
Ashi, naomba ukae karibu yangu. Unajua nimekufuata wewe hapa.
Really? Wewe huoni muda huu mimi nipo kazini Shakira?
Najua, ila mimi sikai sana. Nikimaliza tu juice naondoka na roho yangu itakuwa imeridhika. Please, naomba usimwambie kuhusu kama nimekuja.
Sawa, lakini mbona umefanya hivyo sasa?
Yeye nikwambie tu ukweli. Nampenda huyu houseboy wenu na hata sijui kwa nini.
Wewe umetoka wapi? Ngoja niaga.
Niliogopa kukuamsha, lakini sijatoka mbali kihivyo.
Unajua sipendi michezo yako. Mbona ukiona mambo yako unanifuata chumbani?
Acha wivu basi. Naomba ukumbuke majukumu yako.
Shakira, sio kirahisi kama hivyo ambavyo nadhania. Na mimi nina wivu pia.
Kama sijakusikia vizuri, D, tupo kazini. Naomba usisahau makubaliano yetu.
Sikia Shakira, kuna baadhi ya vitu sipendi ufanye mbele yangu. Kumbuka mimi ni mwanaume. Hutakiwi kushindana na mimi. Nenda chumbani. Nimekumiss sana. Hello babe. Unajua hapa kodi imeisha. Vipi, tuna renew ama tutafute sehemu nyingine?
Najua nimekosea na kuvuka mipaka. Sijui nitatengeneza vipi, ila sipendi hii hali. Japo Rama siwezi kumwacha Baba Mary. Utanisamehe kwa hilo.
Bibi, umeshindaje? Hata kama hutaki kuitikia salamu yangu, haitasaidia kukuona wewe bado ni mbaya. Niko natafuta ushahidi hapa bibi.
Kelele za chura hizo hazizuii kunywa maji.
Bibi, usisahau malipo ni hapa hapa duniani. Pili, usijisahau kabisa, sababu siku zote maji hujitenga na mafuta.
Sudi, kama umemaliza naomba uende unakotaka kwenda. Pili, haukuitwa hapa, pakikushinda chapa nenda.
Bibi, siwezi kuondoka sababu hapa ni kwetu na nina haki napo. Wewe ndio unaruhusiwa kuondoka sababu hapa kuhusu.
Hehe, mcheke Binti Almasi, huyo baba yako katoka hapa kwenye tumbo hili. Bila mimi pengine hata nyinyi msingekuwepo.
Sawa bibi, tufanye nimekuelewa. Naenda kumtafuta mdogo wangu. Muda si mrefu nitampata, sababu nishaanza kuona mwangaza. Kwaheri.
Utakaa ndani mpaka saa ngapi?
Yaani wewe hujui tu. Lakini aibu naona mimi zuri. Hivi unajua kwamba baba anajua mimi niko karibu sana na mama. Kwa ile issue ambayo imetokea jana, atajua wazi kabisa mimi najua kila kitu.
Kweli, lakini mimi mwenyewe najikaza kisabuni, hujui tu.
Mimi nitatoka humu jioni kabisa. Maana hata sielewi.
Hutakiwi kuyakimbia matatizo mume wangu. Unatakiwa uyakabili.
Hapana. Kwa haya? Haya yamenizidi kiukweli. Sasa hivi imekuwa too much sasa.
Bora muuze nyumba tu. Kila mtu achukue ustaarabu wake.
Hebu niandalie supu. Maana ya chai haipandi kabisa.
Huyu wa kumshughulikia mapema, maana naona ananipanda kichwani.
Katika hilo mimi sitakuunga mkono. Sitakubali ufanye kama kwa Ashi.
Kwa hiyo unapenda anavyofanya, si ndio? Ukoje kemea? Au nia yako kuniona mimi nadhalilika, sio?
Hapana mama. Wapo sahihi kumtafuta mdogo wao. Na huo ndio ushirikiano na mshikamano katika familia.
Najuta kutoa jitu kama wewe katika tumbo langu. Baada ya wewe kuniunga mkono, kazi yako wewe kuwa upande wao tu.
Mama, mimi nakuheshimu, sawa? Kama ukitaka kuniona mimi mbaya, endelea na hizo kashifa zako. Nitamueleza Manga kila kitu. Naona unavuka mipaka.
Kazi ninayo. Kila mtu yupo kinyume na mimi. Au hadi nianze mambo yangu meusi yale?
Baba, ni wakati wa sisi kuongeza nguvu zetu katika kazi. Sio hivi wala vile. Please dad. Mama asitutoe mchezoni lakini.
Natamani sana, lakini sina hata hiyo nguvu kwa kweli ya kukaa kazini. Lakini pia najihisi mgonjwa.
Kwa sababu umemweka mama akilini dad. Sipendi matendo yake, lakini hatuna jinsi. Tumwachie tu, atahukumiwa hapa hapa duniani.
Nipe muda, kisha nitarudi ofisini. Wewe kwa sasa focus na kazi. Ndio maana uko kwa ajili yangu.
Lakini baba, unajua bila wewe mimi sio kitu pale ofisini. Nitawezaje mwenyewe? Harusi yangu pia iko mbioni baba.
Mary, nipe wiki, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa sasa sitofanya lolote kwa mama yenu. Atakachoamua kufanya, mimi nitamwangalia tu.
Sawa. Mimi nitalala pale sebuleni, na wewe utatumia hichi chumba. We kaka, ulu umekuzidi, si ndio? Hapa sio nyumbani kwenu na wala sio kwa yule mshangazi wako. Hii nyumba ni ya babangu, kwa hiyo naomba uwe na heshima na mipaka.
Kuwa na adabu, sawa? Mimi ni baba yako, unatakiwa kuniheshimu.
Unasemaje wewe? Mimi nikuheshimu wewe? Mpuuzi nini wewe? Toka nyumbani kwetu. Toka!
Atoke ende wapi? Mary, kuwa na adabu na mimi, mshenzi mkubwa we. Na usitake nikakuachia laana zangu. Hau unajua sijui kama wewe humu ndani uleta bwana wako na tukakukalia kimya kabisa.
Mama. Mama, Ashi sio bwana wangu. Naomba uwe na heshima na mimi. Hivi haya unayoyafanya yanatufundisha nini sisi? Yaani wewe mume wako yuko ndani, unamleta bwana wako mama, kweli?
Mshenzi mkubwa we. Nyamaume we.
This is not fair mama. Nipige uniue. Nipige uniue sasa. Nipige!
Mama kaingia chumbani kwake na Rama. Mbona ujibu mwenzetu sasa?
Nakujibu nini sana wewe? Hebu nacho usiniongezee stress hapa.
Kwani unajikutaga nani?
Oya, bebe mama wangu anataka maji. Si unajua shosho, lazima maji yahusike. Fanya haraka basi.
Mjukuu wangu, hebu njoo kwanza ukae. Mbona unanitenga?
Wewe pekee ndio nilikuwa nikikutegemea. Unijali kama zamani basi.
Matendo yako bibi. Kiukweli nimetumbukiwa nyongo kabisa na sina imani na wewe hata kidogo.
Lakini unanihukumu bure tu.
Hapana bibi, unajua sisi ni watu wazima. Nikuulize swali na naomba unijibu vizuri sana.
Niulize tu mjukuu wangu.
Nini kilipelekea mpaka ukamchukia Ash? Maana hukuwa unanificha, ulikuwa ukinieleza kila kitu. Umeona? Huna majibu. Bibi, kuna jambo limejificha na tutalijua tu.
Pole Mary, naelewa unachopitia kwa sasa, ila muamini Mungu kwa kila jambo, na mimi naamini ni ya muda tu haya, kuna siku yataisha.
Ashi, yaani mama ametufezesha sana. Inamuonea sana huruma baba yangu. Yaani mama amefanya kitu cha uaji hivi hivi.
Unatakiwa kila kitu mkabidhi Mungu, kwa sababu kuna siku mama kila alichokifanya atalipia.
Ashi, yaani naona mimi kama ndoto. Yaani isingekuwa ni baba yangu, mimi ningekuwa nishaondoka humu ndani. Nasikia maumivu Ashi.
Pole sana. Unajua hata sababu ya mama kutaka kunifukuza ni baada ya kuwafumania na huyo kijana. Kwa hiyo sasa akapata wasiwasi labda mimi naweza nikasema.
Kwa nini kuniambia mapema?
Hali halisi uliiona mwenyewe. Nisingeweza kufanya chochote Mary.
Mama, achana na hao wajukuu zako, maana hadi sasa hivi wanatafuta ushahidi tu juu yako.
Nalijua sana hilo, lakini sina namna. Naomba msaada wako.
Mimi sina msaada wowote mama. Jaribu kuongea vizuri na hao wajukuu zako, ndio wakombozi wako.
Yaani sijui najisumbua nini kukubembeleza Kimea.
Basi sawa, wewe pambana na hali yako mama, mimi nitoe nje kabisa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Huyu tu mbona hapatikani na sio kawaida yake? Kama kanichezea mapicha picha, nitadili na yeye.
Na
Tamani sana muumie hapa. Tutawapata guest house. Lakini umependeza, mnanukia.
Asante sana. Na kwa nini unataka tuhame hapa wakati sisi tuna kwetu na ni pazuri tu?
Ila mimi sijaongea kwa ubaya, lakini ila nimeona hii safari za mara kwa mara kwetu, naona kabisa mnachoka na mshakuwa familia nyie.
Wewe una jambo lako tu stay. Na ninashangaa kwa nini humuogopi mkeo jamani?
Sasa ushasema mke, yeye atapewa heshima yake kama kawaida.
Na mimi unataka kunifanya nani?
Sasa wewe utakuwa nyumba ndogo, kwa sababu ndoo bila kidumu haiwezi ikaenda kabisa.
We kaka we, ushindwe. Sawa eh? Usitaki kabisa kuja kuniharibia usichana wangu. Mimi nataka kuolewa. Baby, sikukutarajia.
Nimepiga sana simu zako upokee.
Oh, sorry baby. Nilienda kuiweka katika gari ili ichaji. Simu ndogo. Kuna wakati umeme ulikata. Mbona hujanipigia kwenye WhatsApp call? Ah, basi ngoja nikaichukue.
Usijali madam, naweza nikakufuatia.
Ah, wala usijali, acha tu.
Punguza kiherehere wewe. Alafu hivi unawezaje kukaa na mchumba mtu karibu hivi? Uone aibu? Sikia, nisikize kwa makini. Kaa mbali na Mere. Fuata kilichokuleta hapa. We ni maid tu. Kazi yako hapa ni kufua, kupiga deki, sio kukaa na wake za watu.
Vipi? Mbona Asha amebadilika ghafla?
Pepe, si ungemuuliza mwenyewe, si alikuwepo hapa?
Sawa. Mi sipo sawa. Yaani kuna issue za familia zinataka kunitoa kwenye focus.
Pole Pepe, itakuwa sawa tu.
My dear husband. Kwema. Naona uko mnyonge. Baba Mary, najua unapitia maumivu makali sana. Lakini Baba Mary, kumbuka miaka 25 nyuma uliniletea mwanamke.
Ukaja naye, ukalala naye katika kitanda chetu, mkafanya mapenzi tena mbele ya macho yangu. Nakumbuka? Mkajaliwa mkapata mtoto. Unadhani itakuwa vizuri nikawaelezea wanao?
Hayo yaliisha Mama Mary. Na nilijua wapi nimekosea. Kwa hiyo ndo nalipiza kisasi.
Moyo wangu ni wa kisasi. Usitegemee kama ukinifanyia jambo likaniuma nitakaa nalo kimya. Hapana. Nilisubiri wakati tu ufike. Kwa hiyo tugawane maumivu.
Bibi, punguza mawazo aisee. Maisha ni mafupi sana. Usije ukaacha ugali bure.
Unanitukana ama? Sudi, nini shida na wewe?
Bibi, kwani kuna ubaya mimi kuonea huruma? Wewe si bibi yangu lakini au?
Sitaki kuonewa huruma na wewe. Kuanzia leo tuishi kama hatujuani humu ndani. Wewe ni nuksi tu katika maisha yangu.
Sema maisha yako ya uzeeni haitoshi kusema ni maisha yako. Alafu bibi sikia, usinipe sababu nikaonekana nakosea nidhamu, sawa?
Usilazimishe basi maisha ambayo mimi sitaki kuishi na wewe hapa.
Nimerekodi maongezi yako. Sasa baba akija, nitamwambia na nitamsikilizisha hizi porojo zako. Na hapo ndio utampa sababu kwa nini haya yote yanatokea. Na mimi na Saji tutamuelezea tunachohisi.
Nimesikia mchana mkilumbana na mzee.
Mpuuzi tu yule. Wacha dawa imwingie kisawasawa.
Siri ya mtungi bwana. Sasa mi nataka kutoka leo.
Umeanza sasa Rama. Kwani usikae ndani?
Haya maisha humu ndani nimeyachoka. Nimemisi vibe, vyombo.
Sawa, mfanyakazi si yupo. Mtume atakuletea jamani.
Da, nielewe basi mpenzi. Mi nataka mziki. Kukaa humu ndani naboeka sana.
Haya, tutoke wote basi.
Kishaanza kuwa king'ang'a. Huyu ajuza naye. Da.
Mbona umekaa kimya? Ujibu chochote? Sawa basi, nenda chumbani kwenye drawer pale ukachukue 100,000 uende, ila naomba Rama usichelewe kurudi.
Hamna shida, lakini kwa nini sio 200,000?
200,000 mpenzi wangu.
Yeah, baby.
Okay, sawa.
Ila naomba usichelewe kurudi.
Hamna shaka baby.
Mary, mbona kazi nyingine ziko pending?
Baba, yaani mimi sitaweza kumaliza kazi zote zile. Mimi naomba tuende nyumbani. Kesho pia ni siku.
Mary, tangulia. Niko na kazi nyingi sana, acha nipunguze.
Tutakuja kumaliza kesho baba. Unajua usiku ni mwingi.
Nielewe mwanangu. Tangulia, nitakuja na boti.
Sti, kwa leo naona tuishie hapa.
Si ingia hata ndani rafiki yangu.
Hapana. Unajua nini, muda umeenda sana. Alafu pia mke wako akiona mimi na wewe hivi atajisikia vibaya, sio vizuri.
Sawa.
Okay, sawa. Bye.
Baby, mambo. Baby, nakusalimia usikie au?
Ulikuwepo wapi muda wote na una kazi Steve?
Sasa hizo kashfa zuri. Mimi nilikuwa nafuatilia mteja wa nyumba huko.
Umempata au ndo story tu?
Nimepata ndio.
Wewe.
Na muda wote analipia.
Hebu kwanza kaa hapa. Kwa muda wote yani hapa Baba Jeni bye bye.
Matajiri.
Sikia, nisikize kwa makini. Kaa mbali na Mary.
Sijakuzoea hivyo Ashi. Kuna nini kwani?
Sijaelewa swali lako bosi.
Ashi, umeniita nani? Kuna kitu hapa hakipo sawa. Nimekuuzi?
Hapana, hujanikwaza. Lakini huo ndo ukweli. Wewe ni bosi wangu. Nafikiri kuanzia leo tuishi katika haya mazingira.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Mazoea, ukaribu, tupunguze. Tubaki katika mipaka yetu.
Hey, baby. Nini sasa simu za usiku na tumeshaonana? Mimi nimesharudi nyumbani. Please, acha kunisumbua. Hapana, siwezi rudi kulala huko. Naomba usisahau kuwa mimi natafuta maisha. Sio kwamba nampenda huyu mama. Nachuma tu hapa. Mbona hujalala wewe? Kuna nini?
Sina usingizi. Vipi, kwani kuna shida?
Kwani kanisikia? Huyu mbona nuksi sana?
Maskini Mama Mary anatumika bila mwenyewe kujua. Sijui nitasaidia vipi hii familia.
Mbona Ashi abadilike ghafla? Kuna nini katikati? Mbona mimi napitia mitihani sana, mbona? Baby, naomba tuongee asubuhi, sipo sawa.
Kwa hiyo hutaki kuongea na mimi, si ndio?
Hapana. Mbona usinielewe kama siko sawa mpenzi?
Okay. Basi sawa. Good night.
Wewe ni bosi wangu. Nafikiri kuanzia leo tuishi katika haya mazingira. Mazoea, ukaribu, Punguze, tubaki katika mipaka yetu.
Wewe boy. Naomba niletee breakfast.
Itabidi sasa usubiri mpaka baadaye kwa sababu watu wote wameweka oda. Kwa hiyo zamu yako ni baadaye sana.
Naona umechoka kazi kijana. Unawezaje kumjibu hivyo Fazaus?
Ni heri ya mimi ninayefanya kazi hapa kuliko wewe unaofugwa hapa ndani. Alafu nikwambie kitu, kama una haraka, mikono unayo, nenda mwenyewe ukaandae, usinisumbue.
Vipi, mbona gumzo?
Nasubiri breakfast baby.
Sawa baby, twende chumbani. Akishakuwa tayari atatuletea. Ashi, naomba uandae breakfast yangu na ya bebi wangu. Naomba ufanye sasa hivi, sizidi dakika 10. Tuletee chumbani.
Sawa.
Kauli ni moja tu. Dakika 10 please. Sasa wale wako chelewe.
Si nilikwambia nipo na matatizo ya kifamilia mpenzi.
Okay. Alafu mbona mfanyakazi wenu wasalimie watu?
Baby, hebu nipeni break. Wewe usimuulize mwenyewe. Sasa hapo mimi nahusikanaje?
Mpenzi, mbona unapenda kumtetea sana huyo? Kuna nini kati yenu?
My love, sipo katika mudi nzuri kabisa yani. Sasa mimi nifanyeje hapo? Kama hajakusalimia, usingemuuliza mwenyewe.
Serious. Wa kumuuliza ni mimi au wewe? Unajua hata mimi ni bosi wake.
Aya, ulitaka nifanye nini? Sorry kwa hilo. Mimi nifanyeje?
Babe, nataka umkanye. Sijapenda hii tabia yake. Ni lazima atambue nafasi yangu kwa hapa.
Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Ashi, usivuke mipaka yako, sawa? Wewe ni mfanyakazi tu humu ndani. Mheshimu bwana wangu.
Sijakuelewa nini nimekosea.
Kwa nini hujamsalimia mume wangu mtarajiwa? Huyu pia ni bosi wako. Umesahau kilichokuleta humu ndani? Kufanya kazi humu sio kwamba wewe pia ni familia.
Mary mimi nikawe houseboy? Mbona msaada wako unanitokea puani tena?
Ashi, hii ndio njia pekee.
Haya, na kibarua changu. Na leo ndio ilikuwa siku yangu ya kuripoti kazini.
Ashi, mimi nitakulipa pesa ulizokuwa unapaswa kulipa huko ofisini kwako.
Umeelewa kijana? Unatakiwa uombe radhi, la sivyo tutakufuta kazi.
Samahani bosi, sitarudia tena.
Kaendelee na kazi zako.
Sikia mama, acha yale mambo yako. Ujue huku ni mjini, sitaki aibu.
Nahitaji usaidizi wa ziada Kimea. Sudi na Sadi wananizidi nguvu.
Narudia tena, ukitaka mimi na wewe tukosane, fanya unachotaka kukifanya. Sitajali kama mimi nitaumia. Sitakuwa na budi kukuchoma. Sitaki ushirikina mimi huku mjini.
Kwa hiyo unataka nifedheheke, si ndio?
Wasiwasi wako ndo unafanya ufedheheke. Ila ungekuwa kawaida wala usingeshtukiwa.
Unaweza kwenda Kimea.
Narudia tena, ole wako Sadi na Sudi nione utofauti. Mama, hautanipenda.
Najuta kukushirikisha katika mambo yangu, ila sitakawia endapo mambo yataniendea mlama. Tanisamehe.
Baby, unaongea na nani?
Mambo yangu ya kazi tu. Si unajua lazima nipambane.
Okay. Mchana utakula nini? Maana nataka nikupeke shopping kama vile ulivyosema.
Baby, ningependa unipe pesa niende mwenyewe.
Ah. Kwani nikikupeka kuna ubaya gani mpenzi wangu?
Hakuna ubaya wote. Ila baby ungenipa pesa tu niende mwenyewe, please.
Sawa, nitafanya hivyo. Lakini nataka uje na hizo nguo. Na ukinifanyia kitu tofauti Rama. Au nenda. Alafu nitumie bili, nitalipa kwa lipa namba.
Baby, hiyo hela vipi? Natimuliwa mwenzio katika hii nyumba na mwanao pia anaumwa.
Nipe lisaa, nitakupigia, kuna jambo limefeli.
Kukuona sina wakati kabisa. Nimekuja ili nikutoe wasiwasi.
Ashi mdogo wangu, naomba nikuulize maswali please. Naomba wasaa wako mdogo wangu.
Bro, kilichonifanya kuja hapa ni kwa heshima yako tu. Kumbuka nimetoroka kazi na nahofia sana.
Sawa basi, naomba unipeleke hadi unapoishi. Kuna vitu nahitaji kuvijua.
Bro, usifanye nijute kuonana na wewe. Nielewe, naomba wakati.
Sawa, nimekuelewa. Lakini bibi anahusika kwa lolote juu yako?
Leo sina majibu kaka. Please, nimekuja kukuona na muhimu mimi mwenyewe ndo nimekutafuta.
Anafanya kazi wapi? Mbona hajanipa address ya makazi yake? Kuna nini kipo katikati? Mbona anachanganyikiwa? Baba alinipa siku 7 tu nihakikishe Ashi anarudi.
Kidali, unawaza nini?
Yaani sifurahi kabisa ujamaa kuishi na sisi humu ndani.
Sasa utafanyaje? Na babako jana hakurudi kabisa. Huyo muuzaji akija utamwambiaje?
Hata sielewi. Japo mama anafanya mambo kienyeji sana. Na akishindikana nitafanya mwenyewe naweza.
Hii nyumba ina vituko jamani, Steve. Haya maisha sijawahi kuyaishi kwa kweli.
Usinichanganye na wewe. Katafuta nyumba nyingine ambayo haina vituko uishi.
Yaani wewe unapenda kupaniki. Mimi nisiongee au? Sawa. Kuanzia sasa nitakaa kimya. Mijitu mingine mnapendwa mpendeki.
Shamo bibi.
Shika yako kama mali au chakula.
Bibi. Sasa ndo majibu gani unaonijibu?
Ana shukrani huyu. Wewe utapambana kumuheshimu, lakini sio kuheshimiwa tena.
Muone kwanza. Huyu naye katokea wapi kudandia magari kwa mbele tu?
Pole bibi, nakusikitikia sana sababu mwisho wako umefika.
Wewe Mungu au Israeli mtoa roho?
Utajua vizuri hivi karibuni kama mimi ni Israeli au Mungu. Sadi, naomba tuongee. Nimetoka kukutana na Ashi muda si mrefu.
Unatoka wapi Ashi? Mbona hujaniomba ruhusa?
Mary, kwani mimi sina uhuru au?
Uhuru? Yaani watu hawajara unasema uhuru. Uhuru gani? Ofu yako ni Jumapili Ashi. Na usisahau kama upo kazini hapa. Sawa?
Mary, unasahau sio?
Okay, nikisema naacha kazi sasa hivi.
Unanitishia kuacha kazi ama? Yaani wewe ukosee kwenye majukumu yako, uambiwe unasema unaacha kazi. Acha kama ni rahisi.
Samahani Mary.
Bosi sio meli. Usivuke mipaka yako, sawa? Sorry Ash, najua ninakukosea. Lakini sijui kwa nini haya yanatokea. Samahani sana. Haya ndio maisha uliyachagua baba, kweli?
Mary, na kazi nyingi sana za kufanya mwanangu. Nikimaliza nitarudi nyumbani.
Baba, sio kama umekimbia nyumba wewe. Niambie ukweli.
Mbona nikimbie nyumba? Pale ni kwangu. Nafanya hivi kuokoa kazi za hapa ofisini.
Sawa, basi mimi naomba uende nyumbani. Mimi nitafanya hizo kazi.
Mary, nitarudi nyumbani binti yangu. Kuwa na amani. Mbona usiniamini?
Baba, mimi naomba uende nyumbani ukachange hizo nguo. Kisha uko huru kurudi kufanya kazi baba.
Sawa, nimekuelewa, nitarudi.
Sitakubali uchezee pesa vibaya Rama.
Kwa hiyo niamini au ni vipi?
Rama, mimi ni mtu mzima sana. Nimekuzidi maarifa mpaka dhambi. Kwa hiyo ni vyema ukawa mkweli kwangu.
Yaishe basi. Tuongee mambo mengine.
Najua moyo wako unakuuma sana Baba Mary. Ila vuta picha kipindi kile nyuma. Mimi nalala chini, wewe unalala kitandani na Asha. Kuimba kupokezana.
Angalia sio kuachia maumivu. Maana mimi mwenzio niliachiwa mtoto. Kwangu mimi ni neema.
Acha kujipa moyo. Hawezi hata kuniachia maumivu na mmudu vizuri.
Sawa. Acha tuone mwisho wake. Sisi tupo. Enjoy the life.
Unaweza kutuacha kwa muda kidogo na maongezi na mzee.
Najua mimi na wewe hatuelewani mwanangu. Lakini kwa mtazamo wangu niko sahihi kama mzazi. Sikuwahi kupenda wewe uishi na mwanamke humu ndani wakati wewe ni kijana mkubwa sasa.
Baba, au tushajadili. Mimi nadhani kwa sasa tuongee jambo husika.
Hata hili ni muhimu sana baba. Sawa, tuachane na hayo. Unaridhika na maisha tunayoishi hapa ndani?
Baba, Hilo swali ni langu au hata Mary ulimuuliza?
Usiniulize swali juu ya swali mwanangu.
Sina majibu baba.
Haya, nani alokuagiza juisi mwenzetu?
Nimekalili tu ratiba yako ya mchana huo unapenda juisi.
Sio kila siku Ijumaa. Peleka juisi yako huko. Yaani mimi na njaa zangu hapa afu unaniletea juisi. We chizi nini? Sasa wewe unataka kunishirikisha maongezi yao hao.
Sawa, kama huna majibu. Lakini angalia haya ninayopitia mimi na wewe usije ukayapata. Maana wanawake lao ni moja.
Baba, mimi matatizo yenu na mama msinihusishe kabisa.
Kwa hiyo wewe unapenda hii hali yetu, sio?
Nyinyi ni watu wazima na mnajua nini mnafanya. Mimi sipo upande wowote ule. Nyinyi ni wazazi wangu. Nitawaheshimu basi, kila mmoja kwa nafasi yake. Mimi sina la kukwambia. Mambo mengine ni ya kifamilia.
Halo, wewe ni nani? Mbona huongei sasa?
Shikamoo bibi.
Bibi? We nani unanisalimia hivyo? Bibi yako kivipi?
Ni mimi mjukuu wako Ashi.
Mbona umestuka? Simu ya nani?
Eti Ashi, inawezekanaje?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie.
Mbona namba haipatikani?
Hapo siwezi kujua sababu simu imepigwa sasa hivi. Unafikiria nini sasa? Nazidi kupata wasiwasi mwenzio.
Kuna kama kamchezo hapa unachezewa. Sidhani kama Ashi anaweza kukupigia simu.
Kwa nini asiweze Kimea? Mimi nina wasiwasi kwa kweli. Ndio maana nitaka kutumia njia yangu ile. Nawaza akimpigia Manga nimeisha mimi. Nitamwangaliaje mwanangu?
Ile njia hapana mama. Jaribu kuwa mwelewa kwa hilo.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Sadi na Sudi wako wapi?
Sadi kalala chumbani kwangu. Sudi nilimsikia anaenda kutafuta chakula.
Napata wasiwasi mimi, da kweli huu mwakani wangu.
Hii nyumba tunahama ama tunaendelea? Maana bado mimi sijaelewa nini kipo.
Tunaendelea. Maana Mary alisema ataweka hela benki ndani ya siku mbili hizi hizi. Kama sio leo basi kesho.
Balance itakayobakia naomba unipe mapema nifanye shopping.
Shakira, focus. Tupo katika kipindi kigumu sana. Natakiwa tu save. Babe, ngoja nipigie simu.
Kwani nina mipaka kuja hapa mpaka nikupigie simu?
Ah, hamna mpenzi. Vipi yanayojiri huko nyumbani?
Kiukweli natamani ndoa yetu ifunge haraka, maana sijielewi kiukweli baby.
Usijali.
Baba, nimeshamaliza kuandaa ulichoniagiza.
Sijisikii hamu ya kula kitu chochote please. Nenda kahifadhi au wape watu wale.
Ujala leo siku nzima kwa kumbukumbu zangu. Ungekula tu please.
Hivi unaelewa Kiswahili wewe? Sijisikii kula nimekwambia. Kale wewe au wape watu wale.
Lakini kila mtu ameshakula humu ndani.
Kulikoni? Huyu vipi leo?
Kiukweli hata mimi mwenyewe sielewi.
Kwa hiyo unamruhusu alale hapa ama? Maana sijakuelewa.
Sasa hata akisema lale hapa utafanya nini? Mbona unajisahau wewe?
Fanya ufanyavyo, huyu aondoke. Di, please. La sivyo nitachafua hali ya hewa.
Oh, kodi ya kulipa hapa unayo, si ndio? Alafu sikia. Yaani siku kiharibu, basi jua mimi naye tumemalizana.
Unanitisha sio?
Sikutishi bali nakueleza hali halisi.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep.
Mary, sio kawaida yako. Uko wapi? Hata simu hupatikani jamani. Unanipa wasiwasi.
Mbona kama unataka kuniuliza jambo? Kulikoni?
Ni kweli Mary hajarudi mpaka sasa hivi, napata wasiwasi.
Pigie simu.
Nimejaribu kufanya hivyo lakini hapatikani pia.
Hapo sasa sijui. Jaribu kumpigia D boyfriend wake.
Uko wapi Mary? Utanifanya nisipate usingizi kabisa.
Bibi, mbona hujaniamsha lakini?
Mpenzi wangu, kwa nini nikusumbue sasa malaika wangu? Hapana, nisingeweza kufanya hivyo.
Basi naomba mimi niende nyumbani, maana muda umeenda sana.
Babe, lala tu, nitakupeleka kesho mapema.
Lazima nirudi nyumbani baby. Si unajua nimemwacha baba peke yake na ananitegemea sana.
Basi sawa, twende nikupeleke.
Asha ana upendo sana kiukweli. Pole, najua nimekwaza hapa kati.
Sijazoea maisha na wewe Mary. Natamani nikuongeleshe lakini sijui naanzia wapi.
Haya maisha kiukweli yanaanza kunishinda.
Yaani uishi vituko kila siku binadamu wewe, sijui kwa nini.
Najaribu lakini nashindwa. Maybe kuna mwanaume hivi nikimpata naweza nikakusahau.
Nani huyo? Nakuuliza nani huyo?
Yule houseboy wa kina Meli ndio mwanaume pekee alonikaa rohoni.
Shakira, umeanza kunikosea heshima. Sio kama nashindwa kukupiga, lakini sitaki hayo maisha kwa sasa hivi.
Sasa hapo kosa langu nini eh? Di, haya maisha tunayoishi ni hatari sana. Kiukweli naona mwisho wetu ukija kuwa ni mbaya.
Sikia, nenda kalale. Kesho tuna mengi sana kuanza nayo.
Nikalale ama tukalale?
Hadi saizi bado hujalala?
Asante Mungu, hatimaye ameniongelesha.
Mbona unijibu? Umenikasirikia mwenzetu?
Hapana, wewe ni bosi wangu, siwezi kukasirikia hata mara moja.
Nikiangalia sura yako unaona una mawazo mengi sana, yaani kama kuna kitu ndani yako.
Ni kweli nimemisi nyumbani, naomba nikuombe jambo.
Bila shaka
Naomba niende home mara moja.
ni usiku mwingi, kwani usiende kesho?
Kuna watu sitaki kuonana nao kule.
Sawa, nenda wahi kurudi.
Sawa.
Mbona kimya kimya, kulikoni?
Kuna vitu vyangu navihitaji. Hasa hasa ni CV, nataka nitafute plan B kwa sababu huko ninapoishi hali sio shwari.
Sasa ungeniambia nikuletee ndugu yangu. Huo nini hatari?